6 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Habari za asubuhi mkurugenzi.
Salama.
Na kuona leo tofauti kabisa. Kwanza hii inaashiria kitu gani? Tarabushi kubwa, kanzu hiyo, mashallah.
Watu wa pwani wanavaa hivi. Kwa hiyo na kwa sababu ni tukio linalohusiana na hiyo theme, ndio kitu ambacho tume encourage watu waweze kudress up hivyo ili tuende na dhana zima ya Swahili. Ni tukio la kimataifa, lakini theme yake behind ni Swahili.
Site ya mwaka huu ipo vizuri sana, yaani maandalizi yake, muonekano wake, na zaidi tumevutiwa ya kuwa tumetumia lile neno Swahili. Kama leo siku ya kwanza ufunguzi wake, watu wamevaa Kiswahili, tumevaa mabuibui, waliovaa kanzu na tarbush. Kwa hiyo unaona ile culture ya nini ile ya kanda ya Tanzania.
Hali ya utalii ikoje Zanzibar?
Hali ya utalii iko vizuri sana tu, wageni, idadi ya wageni inaongezeka. Ndege ambazo zinatua moja kwa moja Zanzibar pia zinaongezeka. Bila ya hivyo hatuwezi kuwa na sekta ya utalii. Kwa hiyo tuko vizuri.
Na unaona SITE 2023 it's excellent. Na sisi tumekuja hapa leo na vitu vipya kabisa. Kama mfano tumeleta na hii gari yetu la umeme kwa kampuni yetu inaitwa Emotion Africa, nashirikiana na Hanspaul, nashirikiana na Gadgetronics. Na ukiangalia sasa hivi tumeleta mfumo mpya kabisa inayelinda mazingira. Sisi ni kampuni ya kwanza 2016 17 tulikuja na teknolojia ya gari za umeme. Lakini sasa hivi 2023 tumekuja na hii system mpya kabisa inaweza kuendesha mpaka kilomita 200 kwa single charge. Na tunavyoona sasa hivi dunia nzima inakimbilia kwenye mambo za teknolojia ya magari za umeme. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba as a Tanzanian company, sisi kama Emotion Africa, kama Hanspaul, kama Gadgetronics tuwe the first people kuendelea kuinnovate hiyo teknolojia ya magari za umeme. Magari za umeme in fact ziko na torque zaidi ya gari ya energy yoyote nyingine. Inamaanisha kwamba hizi magari bado four wheel zinafanya kazi, bado diff lock inafanya kazi, na bado nguvu yake inaweza kupita kiasi ya magari za diesel au za gesi. Lakini lazima tuelewe kwamba haya magari ya umeme sio substitute ya magari ya diesel, lakini ni added product.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.